Katika kuridhia na kusalimisha ndipo utakapoiona itikadi ya mtu wapi imesimama sawa sawa. Hapa ndipo kwenye kipimo. Tofauti na hapo hakuna. Tofauti na hapo hakuna. Kwenye kujisalimisha na kuridhia yale ambayo Mtume SAW ameeleza, hapo ndipo atakuwa na kipimo kikubwa. Angalia baadhi ya watu leo hiyo imefikia kipindi cha kuyafanyia taharifu, kuzusha mambo ya ajabu ajabu ambayo hayapo. Chawaambia hapa kunako huyu bwana mmoja mhadhiri mkubwa tu katika wahadhiri wa Tanzania, Dr. Sule hadahullah, alipokuwa akizungumzia kisa cha Yajuj wa Maajuj, kisa cha Yajuj wa Maajuj. Na tunafahamu ya kwamba Yajuj wa Maajuj ni katika kizazi cha watoto watatu wa nani? Wa Nuhu alayhi salam. Yajuj wa Maajuj kichi kizazi ni katika vizazi vya watoto watatu, mmoja katika watoto watatu wa Nuhu alayhi salam ambaye ni nani? Ni Yafith. Tuna Ham na Sam na Yafith. Yafith huyu ndiye katika vizazi vyake pamepatikana Yajuj wa Maajuj. Yajuj wa Maajuj hatujui sisi kwamba tumehadithiwa labda kwamba ni wanyama au ni madudududu. Tunafahamu kwamba hivi ni viumbe ambavyo vitakavyokuja kwa ajili ya kuleta mtihani na vitamaliza watu wa ardhini, kisha vitapanda mbinguni. Watakuwa wanaruka juu hivi. Wakiruka juu, wakitua chini, ni damu zinamwagika tu hapo, zinamwagika chini damu. Kwenda tena hivyo hivyo. Na Yajuju wa Majuju ni wengi kuliko sisi wanadamu. Mpaka sasa hivi wao ni wengi kuliko sisi wanadamu. Idadi yao ni nyingi. Kwa hiyo watamaliza watu wa ardhini na vitu vya ardhini vyote. Vitu unavyovijua wewe kwamba hivi vitu ni vigumu, huwezi kuvitafuna, basi wao watatafuna. Chuma watatafuna. Hakuna jengo watakaoliacha katika ulimwengu. Miti hii, vitu vyote hivi tunavyoviona vizito vizito, vikubwa vikubwa, sio mabandari, sio manini, wao wakija kwenye kupurua purua purua vyote hivi. Wakimaliza vya ardhini watapata mbinguni. Wanaruka juu hivi. Wakiruka tu hivi juu, wanake ni wengi, sio mmoja, ni wengi sana. Wakishuka chini hivi ni damu zinamwagika. Riwaya kama ndani ya Muslim. Qur'ani inaeleza katika Sura Kahfi ya kwamba hawa wamezuiwa na inasadai, wamezuiwa katika milima miwili. Kuna mlima na mlima, katikati palikuwa na tundu, akatokea mja mwema Dhulqarnaini akaziba kwa shaba pale. Akapiga shaba katika ile sehemu ya katikati, akaipiga shaba. Kwa hiyo wao wako ndani mpaka leo hii, ila yaumi nasi haya. Wako mpaka leo hii. Wanaramba tu ile shaba, wanairamba wanairamba. Bakia kidogo anasema kesho tutamalizia. Wakija kesho imerudi kama ilivyokuwa, hivyo hivyo. Mpaka pale ambapo Allah atakapotaka watoke watatoka. Sasa huyu bwana na ujinga wake, kwa sababu ni watu wasiokaa darasani kusoma. Ni watu wasiokaa darasani kusoma na kuyachambua mambo kielimu, kuyasoma katika vitabu vya zamani walivyoviandika ulama, nususi za tafsiri za Qur'ani. Akaja akafanya taharifu na kuzusha. Taharifu na kuzusha. Akasema wana wa China wamefanya utafiti, wameona ile milima ya Yajuju wa Majuju iko China. Iko China vipi? Akaileta picha zake pale kaziweka weka, akasema na utawala wa China umejaribu kurusha makombora. Utawala wa China na majeshi yake umetengeneza makombora makubwa, wanataka kutoboa pale. Kwa hiyo amerusha makombora, yamekwenda katika ile milima, piga pale makombora yenyewe yakapasuka yenyewe. Sasa na sisi mwenzangu na mimi Kiingereza chenyewe hatujui, na unamuona Dr. Sule kama ni mtu msomi na elimu kubwa, katika hili unaweza kumpinga vipi? Katika hili unaweza kumpinga vipi? Lakini ni bahthun batila, ni bahthi ambayo ni batili, wala si sahihi haya mambo. Anayejua mahala walipo ni Allah peke yake. Na inawezekana kuna watu wanaishi maeneo hayo wala hawaelewi kuna nini. Hakuna kiumbe anayejua hayo mambo. Hiyo bahthi hiyo umeitoa wapi? Ni watu wanapenda falsafa ili kupendezesha mambo yao, warahisishe mambo yao, waweze kupata kaugali, mnunue zile CD, muone zile picha alizotengeneza, basi apate hela zake, maisha yaende.
Si ndio huyo aliwaambia watu wa Mbeya kwamba kuna swahaba aliyebakia duniani? Si ndio huyo Dr. Sule aliwaambia watu wa Mbeya ya kuwa kuna swahaba yuko duniani mpaka leo. Mkitaka kumuona toeni 10,000 10,000. Watu wakatoa 10,000, mifuko na ambayo imejaa. Kwa video yake inaonyesha hivi, mifuko imejaa 10,000 10,000. Anawaambia njooni kesho sasa ndio mtamuona swahaba. Waumini hao wakaja kesho kwa hamu yote ya kumuona swahaba aliyebakia duniani. Haya. Kabla ya yote hapo akamleta huyu bwana aliyeacha taarabu alafu arudi tena. Si Yusufu nani sasa? Akamleta. Piga maneno kidogo hapo. Akaanza kuelezea historia yake ya kuacha mziki, ya kuacha nini, machozi yanamtoka, maisha magumu aliyompata, naombeni msaada wenu. Waislamu wakagawa hela za kutosha tena. Hiyo ni try la kwanza hiyo. Kwa karambwa hela hizo za bwana Yusufu zikawekwa pembeni. Akaingia mwanaume sasa. Na smartphone. Na watu, kuna watu na smartphone hapa. Na ndio tunazo smartphone, tunazo hizi hapa. Haya, fungua data. Nataka nionyesheni swahaba wale waliobakia. Fungua data, akafungua data ti. Kila mtu mwenye bando lake. Hata kama alikuwa ana bando inabidi akope kwa M-Pesa haraka haraka au Tigo Pesa papa kaeka bando. Haya. Mmeshafungua data, hey. Haya, fungua Google. Bonyeza kwenye Google hapo. Ti kwenye Google. Haya, andika pale. Andika maneno ya Kiingereza, siyajui mimi lakini maana yake najua. Andika swahaba aliyebakia katika ulimwengu. Kaandika pale kwa Kiingereza tete tete, anawatajia lakini ukatokea mti. Kila mtu anaona mti. Mti tena ndo swahaba huyo. Mti ndo swahaba eh. Haya. Mnauona huo mti huo? Huyo ndo swahaba aliyebakia ulimwenguni. Huu ni mti ambao aliutumia Mtume na mpaka sasa hivi uko hai, upo. Sasa mnajua huo mti? Watu hatujui huo mti. Tumejitahidi kujitahidi mpaka tumepata maji ya huo mti. Dumu kazipanga hapa chini. Haya, kabla ya haya maji sasa nataka niwapeni tiba ya huu mti. Kaeleza, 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 kaeleza. Dumu moja shilingi 40,000. Watu wao kunywa maji ya kwenye visima. Kunywa maji ya visima, najua ni maji ya mti. Wakapigwa maji ya visima pale 40 40 wanagombania watu. Haya, nendeni wajinga wakubwa, sasa mtaki kusoma nyinyi. Basi ndio maisha mjini yani. Wamemuona swahaba na 40 wametoa na 10,000 za Yusuf wamepigwa tena. Haya basi. Hawa ndio watu wa falsafa wanachezea akili za watu. Haya mambo wanayaleta katika jamii ni mambo ya kuharibu itikadi sahihi. Sahaba gani atabakia mpaka sasa hivi? Mti ni sahaba. Mti unaweza kuwa sahaba mti. Hata yeye Mtume sallam katika uhai wake hajawahi kusema kwamba katika marafiki zangu ni mti, katika jamaa zangu ni mti. Lakini kwa sababu tayari watu wameshiba elimu za falsafa, wanajua jinsi ya kucheza na akili za watu, wakicheza cheza hivi kidogo watu wanapiga hela na hawa watu wanaingia, watu wataka kusoma, wameng'ang'ania tu kudanganywa danganywa kwamba zinaongeza nguvu za kiume, zinatoa majini, mashetani, nunua. Basi. Kwa ni upotevu juu ya upotevu. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asalama, tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuongoze sisi na familia. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.